Mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Taifa Mheshimiwa Jeremiah Wambura amekutana na viongozi wa jamii ya kifugaji Maasai Laigwanan wilaya ya Longido mkoani Arusha, akiwa katika mwendelezo wa ziara yake hapa nchini, ziara zilizolenga kuhamasisha wafugaji kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi, lakini pia uwekaji wa hereni kwa mifugo. Safari hii amefika wilaya.
Mimi pia sio kijana sana na sio mzee sana, lakini mzee, lakini nadhani inawezekana ninalingana na wewe kwa umri. Lakini mimi tangu nakuwa, serikali zetu za Chama cha Mapinduzi, na bahati nzuri serikali iliyoongoza nchi hii tangu uhuru ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, haijawahi kuwasumbua wafugaji kama ambavyo sasa hivi tunasumbuliwa. Haijawahi. Hatukutegemea. Haijawahi na hatukutegemea. Kwa sababu bado wafugaji ni wale wale, na sisi ni sehemu ya nchi na mifugo ni sehemu ya pato la taifa. Kwa sababu naopeleka mnadani na sisi tunatozwa kodi. Lakini tangu tunakuwa tunasikia nyanda za malisho, tunasikia wafugaji, lakini leo hii tukisikia hoja ya maeneo ya wafugaji inataka kubadilishwa kuwa game reserve, na wakati bado nchi imetaja ina mifugo, ina wafugaji, tunashindwa kujua ipi ni ipi. Kama kweli Wizara ya Mifugo ipo na iko kwa ajili ya mifugo, lakini mifugo hao hao ndio maeneo yao yanatakiwa kuchukuliwa na serikali kufanya game reserve. Asema hili jambo limetokeaje na limetoka wapi? Na kwa nini litokee hivyo? Kwa nini litokee hivyo? Kwa sababu sehemu ya Longido ni sehemu ya nchi, ni sehemu ya wafugaji. Na kwa bahati mbaya sana, kwa Longido inayozungumzwa kufanya game reserve haifai kwa kilimo. Na ukweli ni kwamba mifugo walioko katika eneo hili la Longido ni pato la taifa sana, kwa sababu tumebadilisha kuliko maeneo mengine katika nchi hii. Lakini kweli ni kwamba wananchi wanaoishi katika wilaya hii ya Longido ni wahifadhi wakubwa sana wa rasilimali za serikali kama misitu na wanyamapori. Na ndio maana wapo na tutaendelea kwa wahifadhi.
Kama tunataka kufukuzwa katika nchi hii, kwa sababu ukinyimwa malisho hata na kuishi umenyimwa kuishi, kwa sababu huwezi kuwa na boma wana mifugo lakini hawana malisho. Mifugo haiwezi ikaiwekewa karatini ya kukaa kwenye boma kizuizi asitoke kwenda kwenye malisho. Hilo ni kubwa sana. Jambo lingine ni sheria zinazotumika, uporaji wa malisho.
Serikali hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa. Kwa hiyo kama mwenye dhamana, msemaji wa mwisho wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya ya Longido tuko naye hapa, na amesema kwa uchungu na kuona umuhimu wa jambo hili. Maana yake serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi haina nia ovu na wafugaji, bali tushughulike na wale ambao hawatimizi wajibu wao. Kwa mimi niwaombe mniamini, natoka na haya na nakwenda kusema nayo.
Na hii ni Mudisha TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare channel hii. Kwa habari zaidi, jina langu ni Mohamed Hamadi.